Baada ya maneno mengi na taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa sana kuhusiana na kocha wa Simba Abdelhak Benchikha kuomba kuvunja mkataba na klabu hiyo, hatimaye leo taarifa rasmi imetoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusiana na kocha huyo. Lakini kabla sijakupa taarifa hii, nikwambie kwamba muda mchache uliopita pia kocha wa viungo naye aliomba kuondoka kunako klabu hiyo. Sasa baada ya Simba kukaa chini kamati nzima na kuona kipi kifanyike, wameamua kumruhusu kocha Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake waweze kuondoka. Simba wameitoa taarifa kupitia mtandao wao wa Instagram ambapo taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bojnane pamoja na Farid Zemit. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili huko nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhak Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda wa kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu na tunamtakia kila laheri na tunamuombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club ambao utachezwa Aprili 30, yani kesho, mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 28 Aprili 2024. Hii ndio taarifa kutoka kwa mnyama Simba Sports Club ambao tayari wamekubali kuachana na kocha Abdelhak Benchikha. Lakini taarifa nyingine za chini zinasema kwamba kocha Omar Najhi ambaye ana miaka 46 anaweza akapewa deal la kuinoa klabu hii ya Msimbazi. Kocha huyu ambaye alipita hata Fulham ya pale nchini Uingereza, inasemekana kwamba anahitaji mkataba wa miaka miwili na tayari ameshakubali, ila bado wanafanya makubaliano ya kujua sasa kocha huyu atapokea pesa shilingi ngapi. Haya ndo alojiri kunako ndani ya klabu ya Msimbazi.